Father, hear my prayer. I need the perfect words, words that he will hear. I know they're straight from you. I don't know what to say. I only know it hurts to see my only friend slowly fade away.
Bible inasema twende katika kiti cha enzi cha Bwana na ujasiri. Hata wakati mwingine katika maombi usiwe kiherehere.
So maybe this time I'll speak the words of life with your fire in my eyes.
Kuna watu wengine sasa hivi milimani watu wamejaa wakiomba. Enda kwa upole, Mungu hahami. Ako, he's the same yesterday, today and forever. Msogee na maneno matamu.
But that old familiar fear tearing at my words, what I was so afraid of was here I go again, talking about the rain and mulling over things won't live past today.
Lazima ujifundishe discipline za kiroho. Wakati tunaimba, unaimba. Wakati tuna dance, una dance. Wakati unasikia neno, uko pale, uko ready kufeast. With God all things are possible. Mungu alikuambia utashinda. Na Mungu ni wa kweli. Mungu si muongo. Mungu anajua ya kwamba akisema you are a winner, you are a winner.
And as I dance around the truth, time is not his friend.
So God is telling Israel, itawapatia hata ishara ya kwamba mtashinda mkienda kwenye vita.
This might be my last chance to tell him that you love him.
Elisha anawapatia prophetic word, anawapatia a sign that they will be winners.
Here I go again. Here I go again.
Na mara nyingi Mungu anaongeaga hivyo kwetu. But hold on, mfalme adui wa Israeli akaongeza jeshi yake, maana walikuwa na prophetic word, hakuweza kubreak through, akashindwa na kupiga Waisraeli.
Lord, you love us. You gave your only son, if you just believe, he will never die.
Alifanya nini? Akachukua mtoto wake wa kwanza ambaye angekuwa mfalme badala yake, akamtoa sadaka ya kuteketezwa.
But how then will he live what he has never heard? Lord, he has never seen, mirrored in my life.
Waisraeli, na hata kama walikuwa na neno la kinabii, hata kama Mungu alikuwa amesema nyinyi mtashinda na hamutapigwa, walishindwa wakatoroka.
So maybe this time I'll speak the words of life with your fire in my eyes.
Wale wanatoaga sacrifice ndio huwa wanapewa mji, wanapewa family, wanapewa utajiri, wanapewa afya.
But that old familiar fear tearing at my words, what I was so afraid of was here I go again, talking about the rain and mulling over things that won't live past today.
Sacrifice is giving beyond normal. Yule huwa anapewa sacrifice ndio huwa anatawala.
And as I dance around the truth, time is not his friend. This might be my last chance to tell him that you love him. Here I go again. Here I go, here I go. So maybe this time I'll speak the words of life with your fire in my eyes. But that old familiar fear is tearing at my words. What I was so afraid of was here I go again, talking about the rain and mulling over things that won't live past today. And as I dance around the truth, time is not his friend.
Nataka niwaoneshe jinsi unaweza kuishi maisha marefu, maisha mazuri. Na ningekuwa daktari, ningewaambia mkule vizuri, mkunywe maji, sijui mlale masaa sijui ngapi. Ningekuwa daktari ningewaambia usipigwe na baridi, vaa nguo za joto, mambo mengi ile daktari huwa wanasema. Ningepata challenge kuhubiri hii. Lakini Mungu haongei kama daktari. Anatoa vitu ambazo even you cannot think, vitu ambazo hata huwezi fikiria. Ukijaribu kuangalia connection ya hayo mambo Mungu ameongea, maana niko na mambo matatu, na maisha marefu na maisha mazuri, unashindwa connection iko wapi? Lakini nitawaonyesha katika jina la Yesu. Natakia kila mtu aishi maisha mazuri katika jina la Bwana, na maisha yako yote uone siku nyingi, siku njema, good days. Na kama kuna siku ya ubaya imepangwa isikuje kwako katika jina la Yesu. So good life ni nini? Good life ni afya, kuwa na amani, kuwa hauna ugonjwa katika mwili wako, kuwa ukitaka chakula unazipata. Good life, maisha mazuri tu ndio tunataka kuhubiri juu yake, na imeandikwa kwenye Psalms 34. Wacha nianze mstari wa 12. Biblia inasema, "What man is he that desireth life and loveth many days, that he may see good?" You see, ni nani mtu yule apendezwaye na uzima? Haya, hiyo ndiyo Kiswahili. Na atakaye kuishi na siku nyingi afurahie mema. Yaani uwe na siku nyingi sana. Every day ukiamka unaona mazuri. Ile ingine unaona mazuri. I declare you will see good. Utaona siku nyingi njema katika jina la Yesu. So swali hiyo ndio tunataka kujibu. So kuona ni nani atamanie uzima na atakaye kuishi. Bible inasema mstari ambao unafuata, auzuilie ulimi wake na mabaya na midomo yako na kusema hila. English inasema, you see the straightforward message. Keep your tongue from evil and your lips from speaking deceit. Yaani Mungu anaingia tu hivyo. Ukifikiria ati kuishi maisha marefu na kuona siku nyingi jema, ati unaambiwa uangalie ulimi. Haya. Kuna dhambi za ulimi zinafanya watu wengi maisha yao ikatwe. Kuna vile unaweza kuongea wewe na umeokoka. There is a way you can speak. Alafu ukiendelea kuongea hivyo maisha yako ukate. Kuna vile maneno inaweza kwenda ukute ya kwamba badala ya kupata baraka umepata laana. Ni nani huyo anayetaka kuona siku nyingi? Bible inasema azuilie ulimi wake kutoka kuongea mambo mabaya. Usiongee. Kwa hivyo nitaongea dhambi tatu za ulimi kwa haraka haraka. Dhambi tatu, hiyo ni kitu ya kwanza. Jinsi ya kutumia ulimi wako. Mimi sijui maneno huwa inatoka wapi. Nani anajua maneno mahali inatoka? Mimi sijui, sijaona watu wakifanya research. I think psychologists wanaweza kutuambia maneno inatoka wapi, inaproduciwa wapi. Lakini kile kinatoa maneno ikuje kwetu inaitwa ulimi. Mahali zinatoka, sijui zinatoka wapi. Sitaki ku speculate. Lakini maneno huwa zinatoka, tunazisikia through the tongue, kupitia hii ulimi. Maneno si kiungo, lakini tongue ni kiungo. Mdomo. Sasa kuna dhambi unaweza fanya ukate maisha yako. Na nitawazungumzia tatu dhambi za ulimi peke yake. Na ulimi imetajwa mahali kwingi kwa Biblia. Iko na uzima na iko na kifo. So ni vizuri mtu kuangalia mdomo yake huwa inatoa nini. Kwanza ukisema sema I am discouraged, mimi nimevunjika moyo, utavunjika moyo. Ukisema nataka kukufa, utakufa tu. Ukisema mimi sioni kitu kizuri duniani, unapata blackout. Words are powerful. Kwa hivyo njia moja ningependa niwaonyeshe watu wanafanya dhambi nayo ni slander. Number 1, dhambi ya ulimi inaitwa slander. Weka Kiswahili Psalms 15 verse 3. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza, maybe tunaweza kuanza hapo, alafu nikuje verse 3. Bwana, ni nani atakaye kaa katika hema yako? Mtu mtakatifu ni nani? Ni nani atakayeishi katika kilima chako kitakatifu? Kwa hivyo kuna connection ya ulimi na utakatifu. Ni mtu aendaye kwa ukamilifu, hiyo ni kitu moja, na kuenda katika haki, asemaye kweli na moyo wake. Verse 3 ndiyo lengo langu. Bible inasema asiyesingizia kwa ulimi wake. The word slander inamaanisha false speaking. Ukiongea kwa nia ya kuharibia mtu, so that you can damage somebody's reputation. Asingiziaye kwa ulimi wake, wala kutenda mwenziwe mabaya, wala kusengenya jirani yake. Nataka muangalie hiyo verse 3. So the word there is slandering. Slandering is false speaking. Ukiwa na nia ya kuharibia mtu. Yaani unaamua, unachukua mtu, unamunena maneno ya uongo ni kana kwamba ni ukweli. Wewe unakata maisha yako, hautaona mazuri. Si mimi nimeandika hiyo scripture. Bible inasema mtu yoyote anatamani kuona siku nyingi na siku njema, huyo mtu lazima awe very careful jinsi anaongea kuhusu watu wengine. Kuongea ubaya ya mtu, kumpaka mtu matope, Na hiyo kitu huwa ninaiona kwa family, ninaiona kwa kanisa, ninaiona kwa vikundi, ninaiona kwa nini? Kwa mahali watu wanafanya kazi, kwa biashara zao. Kuongea, slandering. Ukislander mtu, kile unafanya ni miaka yako inakatwa. Kuna watu wengine anaweza kukigeuzia kitu mpaka utoke hapa ukilia. Sijui kama ushai kuona watu kama hao. Anatengeneza maneno, anaizungumza, kile anafanya huyo mtu ni maisha yake anakata. Unaweza toka hapa ukilia maana amekuslander, lakini na yeye anadili na Mungu kule mbele. Ni Bible. Inaitwa dhambi ya ulimi ambayo inaitwa slander. Unaongea vibaya kuhusu mtu, unampaka matope, unataka aonekane yeye ni mbaya na wewe uonekane wewe ni mzuri. Of course utapata faida hapa, lakini baadaye utalia. Na watu wakiongea kwanza habari ya mtu, ukisikute mtu akiongea habari ya mtu, watu wengi wako very attentive. Psalms 39 verse 1 inasema, nilisema nitajitunza njia zangu, nisije nikakosa kwa ulimi wangu, nitajitia ijamu kinywani, maadamu mtu mbaya awapo mbele yangu. Alisema atashika mdomo yake afanye nini? Afunge. Ni kama kuifunga ulimi na kamba, sitaongea. Akijaribu kuongea asema sitaongea, sitaongea. Asifanye kitu kinaitwa slander. Na akaongezea akasema especially wakati niko na wenye dhambi. Hata kuna mtu anashika mtu wa kanisa na wako na wenye dhambi wengine. Hata nimesikia washirika wengine wakishabia, wanashabia pastor mbele ya watu ambao hawajaokoka. Watu kama hao kuokoka ni ngumu, na utaulizwa na Mungu. Unashika watu ambao hawajaokoka wawili watatu, unawaambia habari ya kanisa. Kanisa imefanya, watu wetu wamefanya, ule mshirika hata ukimuona ni mbaya sana. Kwani wewe si mbaya? Hata wewe uko na shida zako. Ukiongea especially mbele ya wenye dhambi, Mungu atadili na wewe haraka. Ili usisubue kanisa lake, atakata miaka yako. Mimi nawatangazia kwamba maisha yetu iwe marefu, lakini lazima tuangalie nini? Ulimi. Dhambi ya pili inaitwa too much talking, kuongea sana. Much talking. Hey, na hiyo sasa itatukamata karibu sote, especially sisi wahubiri, kuongea sana. Hapo ndio mtu anaongeaga baka anatoa testimony ya uongo. Mimi nimeona mtu akihubiri anatoa matestimony, watu wote wanajishika hivi. Kumbe hizo testimony zote ni za uongo. Unajua naweza kucreate, I can create things if I want kuzicreate. Na ni za uongo. Watu wote wanasema kumbe amepitia. Na hakuna kitu, inaitwa too much talking. Hebu tuiangalie kwa Biblia, msione ni kama kuna jana naweza fikiria nimepewa kipawa ya kuongea. Hiyo maneno unaongea yote itakuletea shida. Lazima upime ile maneno unasema. Proverbs 13 verse 3. Too much talking or talking too much, whichever itakuwa rahisi kwako. Andika hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu tuko na mdomo kubwa kama wahubiri, tutapata shida. Yule mtu yoyote, watu wakiongea lazima uchangie, useme hata mimi niko na maoni. Wewe hiyo maoni yako itapimwa. Unaongea tu, usiwachwe kama haujaongea. Afadhali hata kwa mkutano ukiitwa uone kama hauna point, ufanye nini? Unyamaze, na usinyamaze kwa ubaya, unyamaze tu. Mimi nimejifundisha hivi, nikifika kwa mkutano kama nimechelewa, hata kwa conference ama mahali kuna meeting na nimechelewa, that's why hata sipendi kuchelewa kwa mikutano. Siongeagi kitu. Watu wengine wakichelewa ndio wanaongea sana. Anainua mkono, anasema, anauliza swali, unasikia watu wakisema, hiyo ilijibiwa. Kutoka hapo hiyo mkutano imekuharibikia. Hasa utakaa hapo the whole day hivi. Hata hutauliza swali lingine. Si unyamaze usikilize mpaka mwisho. Too much talking. Hata tukitoka hapa kuna mtu ataenda kuongea. Na mimi sikatazi mtu kuongea, lakini chunga kile unasema. Hata baada ya kanisa, leo pastor kuwa amesoma Biblia vizuri. Tulikuwa na wewe ukajua sikusoma vizuri. Too much talking. Hata huyo vile alivaa hiyo wimbo aliimba ni kama hawajaomba vizuri. Kwani tulikuwa na wewe? Too much talking. Proverbs 13 verse 3 inasemaje? Yeye alidae kinywa chake hulinda nafsi yake, ni kulinda kinywa, bali afunuae midomo yake atapata nini? Uharibifu. Na watu wengine hata mkiwa mbele ya watu ama mkiwa kanisani kwa mkutano yoyote, jifundishe kunyamaza. Watu watafikiria wewe ni intelligent, lakini watu wa kuongea wanaonekana ujinga yao. In fact wale watu wanaongeaga sana You can see their foolishness. Hata tunajua maono yako na tunaipinga mapema. Ukiongea sana watu wanajua kule unaelekea. Si kuna mwimbaji aliimba ti andũ othe meragwo okay. Unakuambia watu kioneki yako, si unawaambia na kuongea. Naambia kuna kaduka nimepata. Na hakuna mtu alikuwa amekuuliza. Kuna kaduka nimepata mahali very strategic. Na wao walikuwa wanatafuta duka na hawakukuambia. Sasa unakuta wamelipa. Mimi ni watu wengi wamekosana kwa vitu kama hizo. Umeenda ukaona nguo mzuri material, ukaambia mtu, heka material ndĩronire, mpaka unamuelezea. Unamkuta alikanunua na akashona nguo. Anakuwa your enemy. Ni kitu gani kilifanya awe enemy? Ni hiyo kinywa. Kinywa ya na Gikuyu ni kinywa. Kiswahili ni kinywa. Too much talking. Proverbs 21 verse 23. Mtu auzuiaye kinywa chake na ulimi wake atajirida nafsi yake na taabu. Hiyo scripture imetosha. Ati mtu ambaye anazuilia nini? Kinywa chake. Ukisikia kuongea sema siongei, siongei. Na kuna watu tuko na majaribu ya kuongea. We akisikia watu wanashare, anaingilia sharing. Akikuta watu wawili wanaongea habari zao, anasimama hapo. That's 2 seconds, ameshika laini. Anaanza kuongea yake nayo. Hapana, too much talking, mdomo kubwa wachana nayo. Takusumbua. Wale watu wengi wameharibu mambo, wameharibu na mdomo. Uliongea mahali ambapo haukufaa kufanya nini? Kuongea. Ati hallelujah, niko na promotion. Hiyo promotion umeambia wenzako na hawajapromotiwa. Wanaenda kwa mkubwa. Wanasema wakati kulikuwa na shida fulani hapa, huyu ndiye alileta. Unakuta hiyo barua imekansoliwa. Sasa unalialia na ni wewe ulifungua nini? Ukisikia unataka kuongea unasema siongei. Na wale mko na gift ya kuongea, mjihadhari. Afadhali wako na gift ya kunyamaza. Inasema nini hiyo verse? Inasema mtu auzuiaye nini? Kinywa chake na ulimi wake atajirida nafsi yake na tabu. Kwa hizo matabu nyingi zile tumejiletea kwa kuongea. Too much talking. Hata mama mwingine unajua mama siku hizi sijui kama watu wanachapwa. Sijasikia testimony ya mtu amepigwa na mzee. Temutheni aragothire. Mama mwingine aligongwa. Alipogongwa akasema nigonge tena. Haya, mzee akaona ni kama mama anataka kufanya practice. Na ni mdomo tu. Akagongwa, akasema nigonge tena. Akagongwa. Akasema nigonge mara nyingine. Mzee anaendelea kugonga aone kile mama atafanya. Mama akapiga duru. Aligongwa gumi gumi, yani godhali ya mwisho, nigonge ya mwisho, akawekwa gumi kali. Ni kitu gani kinafanya agongwe? Si ni kuongea? Kama angenyamaza, Bible inasema even soft answers, majibu soft inaweka hasira nini chini. Sasa unagogewa mdomo ya nini? Si unyamaze. Na hata ukiwa unaona kuna shida kwa familia, ukinyamaza watu, na unyamaze na uso mzuri, usinyamaze na ile uso ya wamama. Unajua kuna uso ya wamama ya kunyamaza kusema I am against you. Ni unyamaze na utengeneze uso. Wamama, Bwana asifiwe. Ni nyinyi ninazungumzia kidogo. Wamama, ukinyamaza kwa family, nyamaza na utengeneze. Na unajua hii kitu sitaongea usilete shida. Ukinyamaza hautaona mashida. Ukiongea hiyo mdomo yako ni sumu. Iko na poison. Na kuna watu maneno wanachaguaga ile mabaya tu. Akiamua kuongea kitu, ile maneno atatupa ni kama sumu. Anaharibu mkutano yote. Watu wa kwenyu wanasemaga wewe ni nani? Watu wa kwenyu uone. Wanjiku akifika, mkutano imefanya nini? Imeisha, imeenda hiyo. Mutieke na ihenya atanoka. Maana akifika hakuna kitu tutaongea. Wewe ni subua. Subua kabisa. Akifika hakuna kitu tutaongea. Na labda kuna wengine wenyu mko hivyo. Sasa kile unafanya unaharibu maisha yako. Usimuombe, simfanye haraka kabla hajafanya nini? Maana akifika, na ukifika unaona watu wote wamenyamaza, wameenda kitchen, wanajipatia shughuli, kumbe wanajua wewe utawasumbua na maneno. Ukijaribu kuleta topic unasikia hapana, si sahi. Ukitaka kujua wewe unaongeaga sana, mkienda kwa mkutano watu wainue mikono, waseme kuna swali, wewe unawekwa pending. Sema hebu uliza kwanza. Na wewe ikifika kwako mkutano umefanya nini? Hatuna masaa.
Kitu ya tatu, dhambi ya tatu ya ulimi inaitwa uongo, lies and deceit. Hiyo ni Kiingereza, they are tied together. Lies and deceit. Hiyo ni kusema you are untruthful kwa Kiingereza. Hauwezi kuongea ukweli. Eh? Ukiongea you mislead others. Unaongea, unaongoza watu wengine vibaya. Hebu niwaambie hivi kitu moja ninaifikiria hivi. Mtu akihubiriwa mabaya, kuna watu wamefundishwa vibaya sana. Ati akibatizwa, amefundishwa, mtu alisimama akamdanganya, akaongea deceitfully. Ukibatizwa umeokoka. Sio ni uongo? Hawa watu wataokoka kweli? Ile wokovu ya Yesu hawataokoka. Kwa hivyo mtu akiongea uongo na ile uongo iwe na udanganyifu ndani yake, ni kumaanisha atapoteza watu wengi. Sasa nikikuja hapa niseme Bwana Yesu asifiwe, nilikunywa bia tatu. Hata sasa hivi mnaniona niko na hangover, mniombee sana nimalize mahubiri. Itogokera muinuke. Haki watu wataamka. Nikisema Bwana Yesu asifiwe, niliona kasichana kengine na saa hii mimi bishop wenyu niko na mpango wa kando. Munisamehe tu nikiendelea kuhubiri. Mtakubali? Mtigetekera. Na je, nikiwa nimesema uongo? Watu wengi watakukubali ukiwa umesema uongo. Na hizi dhambi kubwa kubwa watu hawaonagi, hizi watu tunaonaga hawatakukubali. Wachani niwaambie, kuna vitu zingine more dangerous than the major sins. Especially wakati unaweka uongo katikati ya watu. Maana kutoa uongo ni ngumu. Kuna watu hapa mmedanganywa na vitu nyingi sana, na ni mtu aliongea hizo vitu katika maisha yako. Alipoongea kuzitoa ni ngumu. Mimi naweza kuombea msharati hapa na nimfanye deliverance in the name of Jesus na awe delivered. Lakini mtu ambaye amedanganyika na ameambiwa maneno ya kumdanganya, huyo mtu kumsaidia ni ngumu. Bible inasema baba ya uongo ni nani? Si ndio wamekaribia shetani? Hata Bible haijasema baba wa usherati ni shetani. Imesema baba ya uongo ni nani? Ni shetani. Kwa hivyo lazima ujihadhari na ulimi wako kuongea uongo. Nasema hivi, mpigane vita ya uongo. Let's fight that battle. Na hasa kukidanganya watu ukijua unawaongoza vibaya. Katika maisha yangu ile vita nimepigana ni ya watu ambao ni waongo. Nimepigana hiyo vita sana. Watu waongo kanisani. Mtu anatengeneza watu watano, zile vitu ataongea hapo, unasikia kweli ameamua kuwadanganya. Huyo mtu hata nisipomuombea amekata maisha yake. Hawezi kwenda mbali. Katika mambo 7 ambayo imeandikwa katika Proverbs 6 verse 16. 6 things that the Lord hates. Yes, are 7. 7 are an abomination to him. Mambo ngapi? 7. Ambapo Bible inasema ni machukizo. Machukizo ni kama Mungu akiona hiyo mambo anasikia ni kama roho yake inaharibika. Abhorring ni kusikia ni kama kunyira. Okay? Sio tu kuchukia, ni kitu anasikia hii ni baya. Mambo 7 yako hapo. Ya kwanza ni nini? Hebu niwasomee. 3 katika hizi mambo ni vitu za ulimi. Angalia verse 17. A proud look, mtu ambaye ako na kiburi. Maybe nitarudi kwa hiyo scripture kufundisha wakati mwingine. Mtu ambaye ako na kiburi. Hakuna kitu hawezi kusema, na akiangalia watu anawaangalia na kudismiss. Umeona watu aina hiyo? Nasema who are you? A lying tongue. So mshikilie hiyo. Number 1, lying tongue. Ulimi wa nini? Wa uongo. Hearts that shed innocent blood. Teremka. So a lying tongue. A heart that deceives wicked plans. Feet that are swift in running to evil. And then verse 19. A false witness. Number 2. Mshuhuda wa nini? Wa uongo. Akiongea kushuhudia mtu, anamshuhudia uongo. Number 3. And the one who sows discord among brethren. Dhambi tatu ni za ulimi. Ya kwanza ni ulimi wa uongo. Ya pili ni kushuhudia kwa uongo. Ya tatu ni kupanda mbegu za mgawanyiko. Utakata maisha yako. Ukiwa wewe ni mtu unashika watu wawili, unaambia ubaya ya wale wengine. Unapanda mbegu baya. Na watu wanapandaga mbegu baya na mdomo. Nimeona watu wamepanda kwa hii kanisa sijaona, lakini kuna kanisa moja nilihubiri, watu walikuwa na kama watu wanapanda mbegu baya kwa hii kanisa, na kama ushawahi kupanda mbegu baya, ningependa nikuombee leo katika jina la Yesu. Kama kuna wakati ulikaa na watu ukawaweka mbegu baya, ukawakalisha chini, kile unahatarisha si maisha ya kanisa, ni maisha yako. Ni maisha yako tu. Kama unakalishaga watu unawaambia Tusifanye hii, tusifanye hii, tusifanye hii, hii ingine tusifanye. Sasa shida ni yako, sio kwa wale ambao unaambia. Unaweza fuatwa, by the way, watu wanaweza kukufuata. Wanaweza kukufuata, lakini kile unafanya ni nini? Unakata your own life. Zinaitwa dhambi za ulimi. So katikati ya hizo saba, tatu ni za nini? Ni za ulimi. Ushahidi wa uongo, ulimi wa kuongea uongo, na mtu ambaye huwa anapanda mbegu baya. Pastor mmoja alikuwa na viongozi elders ambao walisema hii pastor hatumsupport tena, kwa hivyo tumeamua tutakuwa tunatoa kila mtu sumni. Dhumuni. Ni mtu mmoja alitoka na hiyo idea ya kutoa 50 cents every Sunday ya dhumuni. Maisha ya mtu kama huyo haiendi mzuri, na si pastor, hata pastor hakujua, alijua baadaye. Lakini mtu kama huyo ni kama Judas. Finally lazima akutwe na dhambi ya kipesa ambayo inaitwa ya kujinyonga, anakuwa na suicidal spirit. So being untruthful and be misleading others, hiyo yote inaitwa lies and deceit. Psalms 24, isome hapo alafu niende kwa jambo la pili. Inasema hivi, who may ascend into the hill of the Lord? Nani atapanda katika mlima wa nani? Wa Bwana, na kusimama mahali pake patakatifu. Angalia mstari ambao unafuata wa 4. He who has clean hands, a pure heart, who has not lifted up his soul to an idol, nor sworn deceitfully. Tena dhambi ya ulimi imeingia pale. Mtu ambaye hajaapa kwa nini? Kwa uongo. Wacha nimalizie pale kwa kusema Matthew 12 verse 36. Onyo ndiyo hii. Inasema, but I say to you, hii ni maneno ya Yesu mwenyewe, that for every idle word men have may speak, they will give an account of it in the day of. Sasa ukisikia hiyo uogope. So Mungu ataitana washerati, hivi na hivi na hivi na hivi, alafu group ingine itaitwa pale ya watu ambao waliongea maneno ya bure, especially maneno ya uongo. Mnaona ni watu wangapi wataokoka nyinyi ikifika kwa ulimi? Ikiwa tutatoa mahesabu ya maneno yetu. Kwanza mimi vile maneno nimeongea si ni nyingi sana hata leo. Sasa imagine ya okay, kuja hapa mtumishi wa Mungu, toa hesabu. That's why wakati mwingine tunafaa mpangilio mzuri hata tukiongea kanisani. Utatoa maneno ya bure, idle words, utawekwa hapo, uambie ulizungumza hivyo kwa nini usiku? Kwa nini uliita huyo mtu ukamwambia hiyo maneno? Kwa nini wewe pastor ulitumia hiyo testimony ya uongo ili watu wakusikilize zaidi? So kila mtu atatoa hesabu ya nini? Ya maneno aliyosema. Ikipimwa, mnaona tutapimwa namna gani? Sijui kama nyinyi mnaogopa hiyo judgment ya maneno. Wengine mtakuwa sawa, mkijajiwa area ya usharati utasema haleluya, mimi nimeepuka. Ikija kwa maneno, I think ile mtu anaitwa tajiri, ule tunasomaga habari yake ya Lazaro. Mnajua habari ya huyo mtu? Si mnajua habari ya huyo mzee? Bible inasema aliitisha maji na akasema maji awekewe wapi? I think kalimi ndio kalikuwa na shida, kamekula vitu baya na kameongea. Niwekewe maji kwa ulimi. I think watu watakuwa wanachomeka area zile walitumika sana kufanya vitu. Ulimi itachomeka baka unasema iko na moto. Wengine watachomeka wapi? Macho. Kila mtu atakuwa anapiga duru kulingana ile sehemu alikuwa na weakness. Tujitakase ulimi katika jina la Yesu. Wengine ni mikono. Uliguza vitu za wenyewe. Ulifanya vituko na mikono. Sasa I think hiyo ni kufikiria, si haijaandikwa hivyo, lakini kulingana na hiyo illustration ya tajiri na Lazaro, anaitisha just tone moja tu iguze ulimi. Katikati ya hiyo moto inachomeka hivyo kama ya tairi. Unaitisha kama tone kamoja kamaji kaguze ulimi. Takasa ulimi wako katika jina la Yesu. Ina faida mbili. Hukumu ikiitanwa wewe utapita. Ya pili utaongezewa miaka. Naomba uongezewe miaka katika jina la Yesu. Nani huyo atakaye maisha marefu? Ni mtu ambaye anajua kudhibiti ulimi wake. Kushika. Kushika your mouth. Shika maneno. Alafu kama utaongea, sema thank you Jesus, I am living. Mwangalie vile Bible inasema. Hakuna mtu ameongea maneno akajilaani. Ongea vitu ambazo zitakuletea baraka kwenye maisha yako. Vitu ambazo hata ukitafutwa hautapatikana. Turudi katika Psalms 34. Mstari wake ni wa 13. Keep your tongue from evil and your lips from speaking deceit. Keep your tongue. Kila moja ako na ulimi wake. Verse 14 ina mambo mawili nikimalizia. Inasema hivi, na ndiyo jambo la pili. Ya kwanza, Ilikuwa ni kuangalia the sins of the tongue. Ya pili, depart from evil and do good. Hiyo ndio jambo la pili. Depart from evil and do good. Mtu yoyote unataka kuongezewa miaka, jameni, tufanye mema. Ondokea maovu. There is no peace for the wicked. Hakuna amani kwa mtu ambaye ni mwovu. Ondokea maovu na utende mema. Hiyo message ni message ya mtu, kila mtu kujiangalia. I want good life. Nataka maisha mazuri. Nataka maisha ambayo Mungu ataniongezea miaka. Nataka nione siku nyingi ambazo ziko na baraka. Kwa hivyo lazima niondokee nini? Maovu na nitende mema. Kuna watu wanaishi miaka mingi, lakini hiyo miaka mingi ni ya taabu. Sio hivyo tunazungumza habari yake. Tunazungumza miaka nyingi iliyo na baraka. Na wengine sasa tutaomba Mungu sana. Kama unataka baraka, jitafutie hata siku moja ya kujiombea. Kwanza wale mmeanza kuwa wazee. Wazungu watoto wao wanakuwa very busy. So mama akizeeka na baba wanampeleka muji ya wazee, kama ingine iko na huku Nairobi. Unakuta iko na wazee wengi na watoto wao wako ng'ambo. Hiyo si maisha mazuri, afadhali niende mbinguni. Yaani unasikia, na nilienda kwa hiyo mji, wazee wote wanaongea pale, si wako na kichwa baya, wako soba, wamama wako soba, lakini wale wanalaani watoto wao. Wanasema mimi niko na wasichana 6, nimewafundisha wote, wameolewa na wazungu, lakini wananileteaga tu nguo once per year. Ako mji ya wazee, amelipiwa huko. Kwani mama yako ukimjengea kanyumba mahali unakaa atakaa rumu 5, atakula chakula ya watu 10? Siku hiyo tusiende hiyo direction. Na mimi na wengine hapa mkianza kuzeeka muanze kuombea your sons. Muwalete hapa kwa madhabahu tuwafundishe siku moja. Kwa sababu wengine wanaachilia mtu akizeeka. Lakini sijui na wewe ulipanda nini? Ama labda uliongea vibaya. Labda haukuondokea maovu. Sasa unavuna. Ati umezeeka sasa umeachiliwa. Unalala kwa nyumba ya nyasi and you are very old. Ama ya mabati. Na umezeeka unatetemeka hivi. Na ni miaka yako ya uzee, hauna nguvu. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba kuna kitu kule nyuma ambapo hakikuenda vizuri. Mungu ni mwaminifu. Depart from evil and do good. Ondokea mabaya. Tabia baya uachane nazo. Kuna watu wengine tabia baya hawaachi na ni wazee. Umezeeka uko na 40 years, 50 years, bado tabia baya uko nazo. Na mimi nafikiria hivi, Mungu akikupenda sana naone wewe uko na tabia baya na umeokoka, mnafikiria atakufanyia nini? Si ni kukuita mbinguni? Hata wengine wale tunasema ni premature death, ni Mungu aliona hii mtu acha nimuondoe hapa, maana ninaona akiendelea hivyo ataenda kwa wachawi. Ukisoma ile Psalms 34 verse 15, the eyes of the Lord are on the righteous. Jicho la Mungu liko juu ya mwenye haki. Ngai angĩkũrora ũguo one utamalizia kwa usherati, anakuua mapema. Akiona vile unaelekea utamalizia na mipango ya kando na kusema hakuna Mungu, na anakupenda, atakupatia discipline ya kukupeleka nyumbani mapema. Depart from evil. Ukitaka na uweke covenant na Mungu. Na watu wengine hawako serious na maisha yao. Tunawahubiria tu hivi, mtu anaenda nyumbani anasema mahubiri ilikuwa mzuri. Ingine ni kusema kutoka leo kuna maovu nimeona kwenye maisha yangu, sitarudia tena. Kuna vitu nimeona shetani ananitega nazo, usherati, kiburi, mambo ya uchawi, kutembelea waganga. Unasema kutoka leo nimeelewa hii message, naweka agano na Mungu, nataka kuishi. Ukitaka kuishi utende mema, ondokea maovu, utaishi. Utaishi. Na mimi nakutangazia uishi katika jina la Yesu. Hallelujah. Enjoy good life. See many days. Kuondokea uovu. Tenda mema kila wakati. Na ni vita. Kutenda mema si kitu rahisi. In fact, naturally, si tumefundishwa kutenda mabaya. We have a sinful nature. Si kila mtu akona kitu ya shetani ndani yake. Ya, vile tumezaliwa duniani, hatukuzaliwa na roho. Tulizaliwa na vitu baya. Siku moja nimeenda kuhubiri, I think niliwaambia hiyo. Nimeenda kuhubiri pale Zimmerman, nimetembea kutoka Huruma, nikaja mguu, nikapitia huko Baba Dogo, nikaingia fellowship. We, tukiwa tunaimba tu haleluya, Bwana asifiwe, tunaimba, niko karibu kuhubiri hiyo fellowship ya home cell. Tumeketi hapo chini kwa sofa set, na zile sofa set iko na shimo, kwa hivyo ndugu akikalia mifuko inamwaga coins. So mzee mmoja alikuwa next na mimi, Alimwaga 10 bob. Nikaichukua. Pastor wa siku hiyo akachukua 10 bob ya wenyewe na anaenda kuhubiri. Na nikaiweka kwa mfuko. Wizi ambaye anaenda kuhubiri. Nikaiweka kwa mfuko. Tunaendelea kuinua mikono. Na nikahubiri. Tukiwa tunafanya maombi ya mwisho, nikasikia sauti imesema, urudisha shilingi 10 za wenyewe. Thank God for the Holy Spirit. Wale hamuna roho, ni kwenda nayo nyumbani, tunasema si nika 10 tu. Nika 10 tu, acha nichukue. Nika 10. Roho akaniambia nirudishe. Na unajua vile nirudishia huyo mzee, nikumpatia na katoa ka 10 bob, sikuwa na kitu kwa mfuko. Nampatia 10 bob na macho ya kumwambia nirudishie. Alikachukua haraka hivi. Nasema ni yangu, ni yangu na sina ingine. I think ilikuwa labda ya maziwa ama ya fare. Aliichukua haraka akaweka kwa mfuko na akatoka. Ndacokire maguru o uria ndokite ili Mungu anifundishe kutokuwa mwizi. Wewe ukiiba kitu unafikiria sasa umebahatika sana. Nawaambia hivi, msikize Roho Mtakatifu. Kufanya mazuri si rahisi. Si rahisi kutoa sadaka kila Jumapili. Si ni kweli? It is not. Hata wengine wanachoka. Si rahisi kutoa dhabihu kila Sunday. Si rahisi kuomba kila wakati. Si rahisi kutembelea mgonjwa kila wakati. Nindaire 10, niliiba ka 10. Lakini nikakarudisha. Hey, nilikarudisha na nilikuwa nafikiria atanipea. Ndeciragia ndamucokeria ngoro-inĩ yakwa nĩguo caitani ahenetie. Ukimpatia atafanya nini? Atakwambia enda nako. Alikachukua haraka. Na nikarudi mguu uko na giza. Kutenda mema si rahisi. Lazima ujaribu kutenda mema. Ukiona unataka kuongea baya, wacha. Ukiona kusaidia watu imekuwa gumu, ujue sasa unaenda barabara si nzuri. Ukikuta ya kwamba huruma zimeisha ndani yako, barabara ile umeshika si nzuri. Ukikuta sasa uko na hasira, barabara ile umeshika si nzuri. Tenda mema, ongeza maisha yako. Depart from evil, ondokea maovu. Na ukiondokea maovu utende mema. Unafikiria ile miaka yote nimehubiri ni mazuri tu nakutanaga nayo ili nitende mema? Ingine ni machungu sana ya watu. Lakini unasema Bwana nisaidie nitende mema. Kwa sababu kule mbele ninaongezea miaka yangu. Kule mbele Mungu ananiongezea miaka. Ananipatia maisha mazuri kule mbele. And I believe it in Jesus name. Mimi naamini hivyo katika jina la Yesu. 2 Corinthians chapter 5 and verse 16. Inasema the face of the Lord is against those who do evil, to cut off the remembrance of them from the earth. Hebu weka Kiswahili. Yaani uso wa Bwana akiangalia muovu, anatafuta vile atamuondoa duniani. Psalms 34 verse 16 na Kiswahili. Uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Mungu akiangalia watenda mabaya, anawaangalia tu ili awaondoe kumbukumbu lao duniani. So mtu yote akiwa wicked, kila Mungu anafanya, anatafuta kumuondoa duniani, kumkata, cutting them off, amuondoe. Huyo ni Mungu wetu. Hata kuna wahubiri wengine wazuri sana na watu wengine wazuri. Mungu akiona ile direction unachukua ni ya kukuondoa kwa Mungu, anakuchukua. So mtu muovu, Mungu anatafuta jinsi ya kumuondoa. Mtu mwenye haki, Mungu anatafuta njia ya kumuimarisha. 2 Corinthians chapter 5 and verse 10. For we must all appear before the judgment seat of Christ, that each one may receive the things done in the body, according to what he has done, whether good or bad. Mnaona tutatokea mbele za Bwana. Kila mmoja atatokea akiangaliwa mazuri na mabaya. Naomba mtende mema katika jina la Yesu. Tenda mema, maana hakuna mtu ataepuka hiyo kiti cha hukumu cha Mungu. Ataenda kupima, aseme mema, mabaya, mema, mabaya. Naomba tutafaulu katika jina la Yesu. Bwana Yesu atukuzwe. See good all the days of your life. Uone mema katika jina la Yesu. Ondokea maovu. Maovu ondokea. Tenda mema ili uwe Mungu aone bidii yako. Kuomba, amen. Kusaidia mtu ambaye ako na shida, kufanya fasting, giving, kuongea na mdomo wako mambo ambayo ni ya baraka. Tenda mema na Mungu atakuwa upande wako. In Jesus name. Tunaporudi pale katika Psalms 34, the last thing imeandikwa pale, inasema mstari wa 14, depart from evil and do good, seek peace and pursue it. That is number 3 thing ambayo nilikuwa nayo ya kuwazungumzia. Seek peace.
Tafuteni amani na kuifuatilia. Tafuteni amani. Watu wengi wanaharibu maisha yao kwa kutafuta dhogodhogo. Unajua dhogodhogo ni kusubua. Seek peace and pursue it. Kwa familia tafuta amani. Kanisani tafuta amani. Mahali pa kazi tafuta amani. Sokoni. Kuna watu wengine wamekata maisha yao kwa sababu ni watu subua. Kusubua tu. Yaani ukiona watu wako pamoja, wako na amani yao, unaenda hapo unatoa sauti baya ama harufu baya, unaharibu. Bible inasema tutafute amani na watu wote. Hebu tuangalie Hibrania 12 mstari wa 14. Inasema pursue peace with all people. With how many people? Wote. Si wale unapenda peke yake. Ati hika group ninaipenda, hii siipendi. Fulani napenda kumuona, fulani sitaki kumuona. Bible inasema tafuta amani na watu wote. Pamoja na utakatifu, zinafunganishwa pamoja. Najua watu wengi huwa wanasoma hapo and holiness, wanaweka holiness, wanasahau na seeking peace. Zinaandamana pamoja. Pursuing peace and holiness. Kwa sababu bila hizo vitu mbili hakuna mtu ataona Mungu. Wewe ni mtu wa amani ama wewe ni mtu wa furugu? Kwa family furugu, kwa kanisa furugu, kwa kikundi furugu. Yaani kila mahali ni kudhoga. Hatari ni kwako. Hata kuna watu hawataki kuongea ukifika. Nasema tuongee kitu kingine, wanajua wewe utafuruga amani. Watu kama hawa wanaharibu maisha yao. Seek peace and pursue it. Be a man of peace. Be a woman of peace. Shika kifua chako sema nitakuwa kutoka leo nitakuwa mtu wa amani. Huwezi pewa na Mungu amani kama wewe hupewi watu wengine amani. Ndio na watu kama wachawi, waganga, wale wanasubua watu kupiga na wao hawapati amani. Kuna mtu hapa anaenda na madhiri. Kondakta wa matatu wengi hawana amani. Na wao wanasubua raia kusubua. Ingia ama utoke. Hiyo fujo uko nayo na wewe tutakuletea fujo. Unapatana na mwingine anakuambia wewe kijana una akili mzuri. Yaani kutoka hapo mpaka Nairobi kichwa yako imechemka. Mtu wa amani ni mtu wa amani. Anaenda mahali na amani. Kile unapanda unavuna. Sasa watu wengine mmesumbuliwa sana na your sisters na your brothers na watu wa ploti. Angalia ni kana kwamba ni wewe ulianza dhogodhogo. Kama wewe ni mtu wa amani hauwezi vuna furugu. Imagine hiyo dawa ndio dawa ya Mungu ya maisha marefu na kuishi maisha mazuri. Ingekuwa ni daktari angesema kula cabbage, weka na muhogo. Mungu si daktari wa aina hiyo. Mungu anatengeneza your spiritual life. Matthew 5 verse 9. Blessed are the peacemakers. Nataka tuangalie hiyo scripture. Peacemakers, for they shall be called the sons of. Hebu weka Kiswahili uone wale watu wanaitwa wana wa Mungu, si watu wa vurugu. Ukiona mtu yote analeta vurugu na hataki amani, si wa mtoto wa Mungu. Hiyo ndiyo Bible, the opposite. Inasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana. So mtu yoyote ambaye si mpatanishi ni mwana wa nani? Ukiona mtu ambaye hana amani, kila mahali anakodoa macho, analeta fujo, anafuruga, huyo mtu ujue ni mwana wa our enemy. Nimeenda mikutano nyingi hata ya kupatanisha wahubiri, makanisa yetu na nini. Nikienda hapo nawaambiaga hivi, I am here for peace. I am here for, niko hapa kwa sababu ya amani. Hiyo peke yake. Hata nikiona, na unajua ukiwa wewe si mtu wa amani. Si kuna mtu unajua kama mkutano ile mnaenda, mumeongea na hapo nje, unaenda na sura. The moment ukiingia kwa mkutano, mtu wa amani anajuaga huyu si mtu wa amani, huyu si mtu wa amani, huyu si mtu. Uso inaongeaga fujo. Watu wanaenda kwa mkutano wakiwa wamejipanga. Nishaifanya kazi mahali kwingi, tunakutana na hapo tunasema tumejipanga. Unasikia? Wewe useme hivi. Tukiingia hivi, ule anaongoza mkutano ashasoma nyuso zenyu. Anaona hii wote ni watu wafu. Anasema hii mkutano hatuifanyi leo, tutaifanya after 2 weeks. Kuwa mtu wa amani. Na hautapata shida, hautapata hata attack. Hata watu wengine kile kimekosa ni amani tu. Umeona mtu na kitu mpya unaitaka. Sasa unakosa amani kwa nini? Ukitaka kuwa mtu wa amani, hapana hukumu watu. Usiwahukumu. Maana ukiwahukumu na wewe utahukumiwa.